Okay, but sasa hapo kwa pili hatuwezi tukadate, ni ukuje tu kwa mzee Hashim, wewe na mke wako, mkuje mkiwa wawili, mseme tunamtaka huyu.
Utakubali kuwa mke wa pili?
Wakikuja yeye na mke wake wameshikana mkono, waseme this is who we want.
I'm talking to one of the most hardworking, top leading female MC right now, most overbooked right now in the country, one of the best. If you have Azeezah, guarantee a hype show, energy vibe kuruka, amazing set, Azeezah Hashim. And recently, by the way, if you don't know, alikaa uni 7 years, lakini finally akaona degree. Azeezah Messiah.
My G.
Congratulations.
Ah, nikikuonanga tu nasikia poa.
Unasikia?
Nasikia tu poa bana. Agai.
You're looking lovely.
Asante jamani.
Luku nzuri. Hebu tuambie hii luku kwanza.
Huyu ni fundi wangu. Unajua mi I grow with mwenye nilianza naye. So amekuwa ananishonea nguo for our family since tukiwa like mi nikiwa form 4 mpaka sasa hivi.
Walai. Naam.
Yuko pale Ngara amegrow kidogo sasa ana duka yake. So yeah, ndo amefanya hivi. Mpaka tuko na Oktoberfest hapa.
Amazing sana.
Kila mtu sasa akiniita kwa event nitakuwa na vaa yako inaitwa A to Z Festival, Silver Kido here. Yeah, so
Sabana. Azeezah, talking about you being the most hardworking, every event, every gig, every show, you have to be there on the set. And today we're here for the official launch of Oktoberfest.
yes.
You'll be leading October Festival. How is it for you?
I think it's such a big deal. Oktoberfest is one of the stages zenye niliandika kwenye vision board yangu. Lazima nikanyage kwenye jukwaa hili and I am so grateful. Hii ni a dream come true. Na wao hata kuniaminia, mimi ninashukuru. Yani, it's not me. Nashukuru sana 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 and it's going to be a big festival. So tunaenda all around the country. Watu wa Mombasa, watu wa Nairobi. Tunaanza Nairobi on the 4th of October. We'll be coming to Eldoret, then Mombasa, then Kisumu, then Nanyuki. It's going to be an amazing experience. Alafu pia tunakuja penye watu wako. So to all the locals, over 200 clubs all around the country.
Talking about Oktoberfest, Azeezah, what makes Oktoberfest different from different events you've covered?
Yeah. I think it's all about the people. Because when you talk about the premier beer festival in East Africa, ni ya watu. So inaenda pahali ambapo watu wako. Unajua most concerts ni watu mje tulipo, lakini this time we're coming to where you are. We're bringing the sherehe to where you are. So I love it. And of course, the whole essence of how we do culture, how we do music, how we do fashion, every element that makes us East African and of course truly Kenyan. Yeah.
Wow, tutarajie nini basi Azeezah akiingia pale kwenye Oktoberfest? Set nini gani? Tutarajie nini I say?
Ingia tu mruke. Like mkiniona tu mruke. Mwanzo mwisho tunaruka. Tutakuwa na energy. Leo ndo the only Oktoberfest nimevaa high heels. Mkiniona nikiwa mfupi msishtuke. Nyi rukeni tu, yani full on energy. Yeah, na ma surprises here and there, mtajua tu.
Surprise gani kwani?
Eh? Si sasa surprise ndo ushtuke. Surprise toka lini unaambiwa? Kido.
Tarajie unashuka na chopa kwenye stage. Jamani, unakuja na baluni.
Kido. Hapo pesa bado.
Inshallah tunakuombea. Azeezah, recently umekuwa da second home.
Yeah.
Umekuwa pale Benjamin Mkapa.
Yeah. 60,000 people. Yani nilikuwa nikana cheesy by the way. The love in Tanzania is so amazing. Sana sana sana. Unajua ni one thing kupendwa nyumbani kwenu, ni kwenu.
Naam. Naam.
So mimi at least nimepata ile unapendwa nyumbani kwanza, lakini pia kupendwa nje. It's crazy.
Mapenzi ya bongo ya wanabongo iko vipi jamani?
Ah, wana mapenzi sana sana sana. From the moment nimeingia on stage, because unfortunately because of the program sikuweza kuingia kwa muda wangu, lakini nikaingia during the halftime show. Na nilivyoingia tu hivi, the love, the energy was crazy yani. And we'll be doing a lot more na timu yangu Yanga, so mkae mkao wa kula wananchi siku zote.
Wananchi siku zote. Hapatoki mtu.
Ah, jamani, utajua ujue. Yeah.
Na Azeezah, wabongo unawashukuru vipi? Tuongeleshe kidogo wabongo.
Yani mi hata sina, unajua nikiwafikiria sina hata nguvu ya kushukuru. Yani mi I'm just nasema tu asante, asante sana. Mi hata siwezi nikaelewa the kind of love mtu anapata ku experience. Sijai kuona. Kwa hata msanii mi sina nyimbo. Nafika pale ni kuongea tu na kuruka na kukimbia. Hey, yani nyi watu mna mapenzi sana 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 wabongo na nawapenda zaidi. Ni hayo tu yani.
Unawapenda zaidi. Mwaka unakwisha, tulizungumza tukapiga story, ukaomba Mungu akupe neema, akupe afya, na ukasema wakuoi jamani, unazeeka.
Yeah.
Mwaka unakwisha, Wambea wangetaka kufahamu vipi nikaa ya mkeka ilikuwa watu wakakula biriani?
Hata hiyo mkeka mimi nangojea. Lakini unajua siwezi jioa. Siwezi jioa. Ni nyinyi sasa hamkuji.
Nani wao?
Nyinyi
Posa zipo nasikia.
wapi?
Waarabu wamekuja kutoka Omani.
Subhanallah.
Wa Emirati wapo.
Mzee Hashim amepokea hajaniambia. Hizo habari mimi sijazipokea.
Ama mahari iko juu. Mahari yako shilingi ngapi kwanza?
Mimi hata sina mahari. Ni hivyo tu we kuja.
Alete nini bana?
Love, leta love.
Hamwezi kula lavu.
Love tu, love tu.
Ama mwanaume unamtafuta mwanaume aina gani?
Sasa mimi sitafuti. Mimi sitafuti hata kidogo. Msichana atafuti, mwanamume ajilete.
But kuna wale wanatafuta ndio mambo ikuwe rahisi.
Lakini hawakui serious. Like, unajua mtu sometimes, na which is quite unfortunate, mtu anakuangalia tu kama something to tick off their box. Na mimi sina time ya games. Mimi niko focus na job. Hapa tupige kazi nini. So weka unakaa kama ukikuja uko decided kufunga ndoa.
Wewe unataka kustiriwa tu.
Ni ndoa.
Ndoa tu.
Ni ndoa, hakuna kitu kingine.
Ni ndoa tu.
Ni ndoa. Ni ndoa. Nothing else.
Yaani mwanamume ako na nia ya kufunga ndoa.
Khalas. End of story.
Jamani wapo wapi?
Sasa mi pia sijui, unajua mi sijai kuwa kwa kina ndoa before. So watu wa kwa kina ndoa mniambie mnatoaga wapi hao watu wa ndoa?
Ama ukipata fursa uwe mke wa pili.
Ah ah.
Dini inaruhusu mpaka 4. Kuwa wanne hata watatu.
Okay. Okay, but sasa hapo kwa pili hatuwezi tukadate, ni ukuje tu kwa mzee Hashim. Wewe na mke wako. Mkuje mkiwa wawili, mseme tunamtaka huyu.
Utakubali kuwa mke wa pili?
Wakikuja yeye na mke wake wameshikana mkono waseme this is who we want.
Wewe uko tayari?
Yeah.